Hi, Christina Mroni ni jina langu, lakini kwenye hii tamthilia naitwa kama Mama Dana Asteria. Mama Dana amekuja kwenye hii hoteli kumtafuta binti yake ambaye ameondoka kwenda chuo, lakini akaishia kwenye hoteli ambayo hakutakiwa kufika, kisa baba yangu hakutaka mjukuu wake aje Dar es Salaam. Lakini inaonekana huko nyuma baba tayari ana historia, kuna vitu ambavyo alimfanya pia akatuficha sisi, na ilikuwa ni sababu ya sisi kuhama Dar es Salaam, hatujui kukanyaga kabisa tangu mwaka 2005. Kwa hiyo ni miaka 10 na kitu hatujakanyaga tena Dar es Salaam. So mwanangu amekuja huku na haonekani chuoni wala hakuna rafiki yake ambaye anajua sehemu yuko. So kama mzazi unapatwa na hofu kuja kumtafuta mtoto. Kufika huku naulizia na kutana na rafiki zake, tunafika kwenye hii hoteli ambayo ndipo mtoto alipo fikia. Picha inaanza, namuona dirishani mtoto, na furaha sana kumuona mwanangu. Tunaingia ndani mapokezi, mhudumu anasema kwamba hamuoni mtoto wala hakuna jina lake kwenye daftari la wageni. Wasiwasi, mashaka, mara tunaanza kusikia kelele, sauti ambazo hazieleweki, hofu inatawala. So kwa mara ya kwanza nafikiri kucheza horror. Ni ya pili. Ni ya pili lakini utofauti kwa sababu uandishi, kila mtu ana uandishi wake ambao unakuta anaandika. So wakati napigiwa simu na director Sara kwamba kuna character 1 2 3, kwanza namwamini kwa sababu najua ni director ambaye ana jicho la kuona mbele. Akiandika kitu kinakuwa kina utofauti sana. Na kweli baada ya kufika location, mazingira ambayo nimeyakuta, kila kitu kimebadilishwa na kila kitu kimetengenezwa na crew nzima ambayo yupo, ni kila mtu ana uwezo wake kwa nafasi yake. Kila mtu anaonyesha kipaji chake. Mimi hapa ambaye nimekuwa kwenye sanaa muda mrefu, nimekutana pia na vipaji vipya, lakini ninajivunia kwa sababu wote tuko pamoja, tunazungumza lugha moja kwenye sanaa na tunafanya kitu ambacho na uhakika kitaenda kuwa gumzo. Tumuombe Mungu abariki, tumalize salama. Halafu tuachie nyie watazamaji kuangalia kazi hii ambayo nafikiri itaenda kuwa story ya mjini.